Basi kabla ya kuanza safari yetu ya hija, tunayo furaha kuwa na baba yetu askofu. Tunamkaribisha sasa aweze kuongea nanyi. Baba askofu, hawa ni makatekista wetu wa karibu parokia zote za karibu kuongea nao.
Okay, asante sana. Mheshimiwa Mkurugenzi wa Kurugenzi ya Uchungaji Jimbo, mkuu wa idara ya katekesi, waheshimiwa makatekista, tumsifu Yesu Kristo. Poleni sana kwa safari. Asante. Na karibuni sana. Asante. Kwa hivyo sisi tunayo furaha kwa muda huu, kwani kama wachungaji wetu katika kila kona ya jimbo letu mko hapa kwa ajili ya safari kwenda kwa ajili ya hija katika mwaka huu mtakatifu. Ombi langu na sala yetu ni hii kwamba mnapokwenda huko mnatuwakilisha. Hatuwezi kupeleka makatekista wote, ninadhani walau makatekista watatu wanne kwa kila parokia, muwawakilishe makatekista wenzenu na familia nzima ya taifa la Mungu la jimbo la Njombe mnakokwenda. Kwa hivyo sisi tunawaombea, tuko hapa tusali pamoja ili Mwenyezi Mungu aweze kuwasindikiza katika safari, mfike salama na kushiriki kongamano lenyewe kama sehemu ya maadhimisho ya jubilei ya mwaka huu mtakatifu, jubilei ya 2025, ili nyinyi wenyewe kila mmoja binafsi akajichote neema, lakini pia mchote neema kwa ajili ya jimbo letu. Kwa hivyo mukasali muda mzuri, msali, muombe jimbo, muombe parokia zetu, vigango vyetu na kanisa zima la jimbo la Njombe. Kwa hiyo hiyo ndio sala yetu, lakini niwashukuru sana kwa kuitika na kuwa tayari kuacha shughuli zenu na kuambatana kwa pamoja kama makatekista katika jimbo letu, wawakilishi katika na idadi hiyo kubwa, ili kutuwakilisha huko jimboni, jimbo kuu la Songea huko Peramiho, kwa ajili ya kongamano ambalo litafanyika kikanda. Kama nilivyosema, sisi tunaombea muweze kusafiri salama na mkachote baraka kwa ajili yetu sisi sote. Asanteni sana, na ninaomba mwende polepole, mwambie madereva wale, maana wengine wakiona mabasi yako mengi yameongozana wanadhani ni wakati wa kushindana. Sio wakati wa kushindana. Ninaomba kila basi kuwe na kiongozi fulani wala kumonita mwendo wa mabasi kama walivyofanya walipoenda watoto Kondoa. Tulikuwa na kiongozi kila mara kwa kukumbusha madereva, hatupo kwa ajili ya mashindano, tunaenda kusali, tunaenda kwenye kongamano. Barabara zetu si salama sana, na hasa kutoka hapa kwenda Songea sio nzuri sana, imeisha kwa sehemu kubwa na mashimo mengi na malori ni mengi. Kwa hivyo natarajia mtakwenda polepole, hamna haraka na hakuna sababu ya kwenda kwa mbio na hakuna sababu ya kushindana. Kwa hiyo ninaomba wale viongozi mtusaidie, kwa kila basi kuwe na kiongozi anayefuatilia mwendo wa dereva na kumshauri unapopata kishawishi cha kuweza kuongeza mwendo kwa bila sababu. Asanteni sana na Mungu abariki sana. Na mwishoni nitatoa baraka. Asante.
Basi tunamshukuru sana Baba Askofu kwa neno lake na kwa namna ya pekee pia kwa kutuwezesha kusafiri, kwa sababu niliwaandikia wale maparoko na wamewatangazieni huko kwamba nauli ametoa Baba Askofu. Hapa tutakuwa na makatekista 235 wa parokia karibu zote isipokuwa parokia chache kwa sababu maalum hawajaweza kuhudhuria. Wengine wana msalaba unatembea kwao, sio rahisi kuondoka, na wengine kuna mambo mengine mengine. Walau parokia tatu hazitashiriki kabisa kongamano hili. Parokia nyingine wametangulia, wamepita barabara zilizo jirani zaidi na kule, kwa namna ya pekee Luilo na Manda wamepita kule, na Wamavanga pia wamepita kule, wameenda moja kwa moja. Wengine wote tutakuwa nao hapa, na kuna nyongeza ya wahusika wachache, kwa namna ya pekee katibu wa halmashauri ya jimbo ambaye anaingia kwenye idara ya katekesi, lakini pia kwenye vyuo vyetu vya katekesi vyote viwili kuna wahusika Ikando na Madunda wapo, tutakuwa nao, na pia tutakuwa na online TV katika safari hiyo, na yuko tayari kurusha matukio yote.
Kwa hiyo tunawaalika makatekista kuwaalika wenzao pia kufuatilia kupitia online TV hiyo. Zaidi sana basi tunakushukuru kwa neno lako na tuko tayari kwa safari hiyo, na tutarudi kesho kutwa Jumatano baada ya misa. Kwa hiyo hatujui misa itaisha saa ngapi. Baada ya misa chakula, baada ya chakula tunaondoka kurudi huku. Kwa hiyo tunakualika nawe kama utapata nafasi, karibu kwa namna ya pekee siku ile ya kilele kwenye misa tushirikiane pamoja kama Baba Askofu Mkuu alivyotuomba tuwaalike na ninyi. Asante sana.
Basi sasa tumwalike Baba Askofu atupe baraka ya safari.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bikira Maria, salama ya wasafiri, Mtakatifu Kristofa, msaada wetu kwa jina la Bwana,
Utuombee. Utuombee. Aliyeumba mbingu na nchi.
Awalinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Tuwatakie safari njema. Asante sana.
Asante, asante Mungu, asante Mungu kwa jubilei hii. Asante, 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 asante kwa neema hii. Asante. Miaka 20 amejaa baraka ya Mtakatifu Yosefu ni shangwe. Miaka 20 amejaa neema ya Mtakatifu Yosefu ni shangwe.
Ukajisikia tena kwa dereva kwa dereva mpaka pateni maelekezo ya vituo mtakapokaa mmekaa jamani. Sawa jamani? Unaweza kujisikia tena kwa basi tumetoa muda wa kwenda kimbia kimbia. Fanya kama vile unaenda Dar es Salaam.
Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya waasisi wa seminari yetu. Kuanzia Mhashamu Askofu Raymond Mwanyika, mapadre, watawa na walei, hasa Vikanjo na wafadhili mbalimbali. Asante Mungu, asante